Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nawapenda. Kuna kitu leo nataka niongee na watu watakaonielewa. Mungu akubariki, na asiyenielewa pia ubarikiwe. Kuna watu wengi, napokea message nyingi, zingine ni kali za kuumiza, za kuchoma kabisa. Mwingine ananitukana bila nasikia yeye. Mwingine ananiambia unajifanya mkimya, nyinyi wa kimya ni watu wabaya sana. Mwingine anasema Martha, we ni mpole sana, ndio maana huwezi kujibishana. Leo nataka niwaambie kitu. Mimi sio mpole, mimi sio mpole na wala mimi sio mkimya. Yaani siko hapo. Ila mimi mahali niko nimechagua kuishi vile nataka. Mimi nimechaguaga tu kwamba siwezi poteza muda kujibishana na mtu. Siwezi kulazimisha sana mtu anione mzuri kama ameamua kuniona mbaya. Alafu mimi nimechagua tu, yani niwe na maisha yangu tu yale nataka. Kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Mimi kwa kipindi hiki Mungu amenifundisha vitu vingi kwamba yule yule aliyekupigia makofi, yule yule anaweza kukupiga. Kwa hiyo kwa kadri ninavyoishi pia nazidi kuelewa zaidi nguvu ya kuelewa wewe ni nani. Nataka nikusaidie kitu. Mimi huwa sidili na ya watu kwa sababu sipendi kuumiza mtu. Huwa siongelei mtu vibaya kwa sababu sipendi kumuumiza mtu. Hivyo nimechagua kuishi maisha yangu ya aina hiyo tu, wala si mimi mpole, ila nimeamua. Amua na wewe ili uwe busy sana kutafuta cha kwako kuliko kutafuta cha mtu. Ukiwa busy kumfuatilia mtu, utakuwa mtumwa wake wewe bila kujua. Mimi sitakagi kuwa mtumwa wa mtu, kumwaza mtu yule yule. Hiyo nayo ni aina ya utumwa fulani. Na kufundisha kitu.